Watazamaji, kama kawaida, bado tuko ndani ya Mombasa na tuko na watoto warembo ambao tunawatafuta. Watu wamerequest vitu mingi sana hivi. Watu wamerequest vitu, oh, sijui yule manzi wa Mombasa sio Mombasa, ni wa Kisii, sijui wa wapi. Sasa sijaelewa mpaka sasa.
Anahisi ni kuhisi anahisi Mombasa.
Unaishi wapi?
Naishi Mombasa warai.
Ume
Nawe.
Ati warai.
Warai ama walai?
I don't know. Mimi ni Mkisii by the way.
Mm.
La Mombasa umekulikujaje kujaje Mombasa?
Mombasa nilifanya tu kukuja tu direct na nikaingia.
Mm. Hey, Bullet.
Acha nikutolee kitu hapa. Ngoja ngoja ngoja
Kitu
Bullet.
ngoja.
gani?
Hapa kuna kitu kidogo hapa inaleta siasa.
Kina shida gani?
Bullet. Huyu amekuja dialect. Nataka leo tuongee na huyu mwenzake na leo ametuletea mali ingine safi.
Hey, mi mwenyewe niko hapa kwanza. Ehe.
Lakini tunataka kwanza tuongee na mwenzako alafu pia
Unajua
Okay.
utaongea, si ndio?
watu wameuliza kwa comment yake watu wameuliza maswali mingi.
Haya, poa.
Eh.
Sasa tunataka ajibu hizo vitu leo.
Eh?
Mm.
Wacha tuongee na rafiki yako alafu baadaye tutakuja kwako alafu utajibu hizo maswali zote.
Tutakuja kwake dialect ndo atajibu.
Dialect. Yani kitu kinaingia straight.
Okay.
Ama vipi?
Hello.
Dada, njoo njoo. Njoo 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 njoo.
Go, go back.
Njoo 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 njoo.
Ai.
Unasema hii ni slit ama inaitwanga aje?
Hii ni slit.
Slit, hem geuka hivi watu waone.
Geuka baba.
Eh.
Nakubali.
Tutampa yupi? Tutampa yupi kura?
Kura ni watu tu pale wataelewa.
Mm.
Watu ndio watajibu pale.
Ah, manzi wa Kisii unasikia vile anasema ati Otile. Mwambie ni Otile. Anasema ni kama anataka kusema Otile.
Otile uko Nairobi.
Agotire kindo, eh? Dada, mimi naitwa Bule tu, naitwa hivi.
Na
Wewe unaitwa nani?
Mm.
naitwa Liz Boss Chick.
Ati?
Liz Boss Chick.
Oh, Liz Boschick. Unajua pia Huda anaitwa Huda Boschick.
Liz Boss Chick.
Eh, kuna Huda Boschick. Unamjua Huda?
No.
Umetoa wapi hiyo jina? Kwani umemkopi yeye?
Hapana, actually nimeona tu mimi mwenyewe I have that capability.
Mm.
I can be my own boss lady.
Mhm.
Eh.
Sasa wewe ni manzi wa wapi? Wewe ni wa Mombasa ama wewe ni wa wapi?
Luya ass chick.
Luya Aschik. Umetokea kwa Luya wapi huko haswa?
Kakamega tu.
Oh, kwa hivyo huyu ni manzi wa Kakamega.
Na wako huku.
Sana.
Huku kuna nini huku?
Na ni ukweli nasikianga watu wa Kakamega, watu wa Luya yani wamebarikiwa sana.
Wanaitwanga omundu kumundu.
Omundu kumundu.
Hiyo ni nini sasa?
Omundu kumundu.
Yaani mtu kwa yani ingine kwa ingine.
Mm.
Mtu kwa mtu.
Eh.
On top.
Na ulijipataje Mombasa?
Actually kazi kazi.
Kazi kazi tu. Unafanya kazi gani?
Actually nafanya kule town kwa hardware.
Kwa hardware.
No.
Oh, hardware pekee ndio inatunza huu urembo.
Hey, nakwambia.
Hardware pekee ama kuna kazi nyingine?
Okay, kazi nyingine ni ya kuvixen vixen to side hustler.
Mhm.
Sorry.
Side hustle.
Side hustle.
Side hustle.
Mhm.
Sema kuangusha.
Mm. Unajua uko na mwanya, kwa hivyo unameza some words, usijali.
What zingine zinatoka nje.
Zina sneeze.
Zina sneeze.
Lakini haina shida.
No problem.
Okay, unasema unafanya na mbona ukaamua utakuja kufanyia hapa Mombasa na sio Kakamega?
Ah, Kakamega actually kuko chini kidogo compared to Mombasa, unaona.
Oh, akuja grow.
Alafu according to my talent, kitu niko nayo passion ni ku dance sana. So actually ukiona if okay, Kakamega nimejaribu kumarket ku dance but sile sana.
Mhm.
But ukuja huku Mombasa iko somehow growth, unaona.
Mhm.
So like if you do your things utajipata maybe kwa njia moja au nyingine una grow, unaona.
Mm.
Yeah.
Okay, wewe unafanya dancing gani? Niliona manzi wa Kisii akisema yeye ni twaka na naona mko na dress the same. Ah, yule wa Kisii pia alikuwa na ingine ya pink the same, sijui anazitoa wapi.
You are copy.
You kukopi? Hajakuona, hadi umemkopi.
Actually, okay, coming to fashion huwa napenda sana like napenda tu yani kustyle, unaona, like nikitembea mahali navutia.
Mm.
Yeah, so like fashion,
Kama leo umevaa shilingi ngapi?
ah, hizi si sana kama hizi Timberland ni 4 5.
Mm.
Yeah.
Aha.
Alafu hii it's only 18.
Mm. Aha.
Alafu hii
Naona pia wewe umeangusha kampuni ya bra, usijaribu kusema unayo, manake naona ana.
Kampuni mingi. Kampuni mingi. Sababu ya nini mbona wasichana Mombasa hawataki kuvaa nguo zingine?
Eh. Mbona
ah, joto joto, alafu ona sikubarikiwa hakuna ni choko.
pia huku chini hakuna? Eh. Ai.
Na sasa ukipanda nduthi, unajua kama saizi wamekuja na nduthi, inakuwaje?
Mimi naona
Especially unajua kupanda nduthi. Ai, sasa ndo wasikia sasa raha hiyo kabaridi. Inaingia tu huko hivi.
ka upepo fulani.
Eh.
Guy, bule.
Eh?
Sasa si mtu wa pikipiki.
Mi naona wako red red.
Ama hajai kujua.
Unajua watu wengi wao wanasema ati wasichana wakikuja Mombasa wanakuja kutafuta wazungu ama kufanya kazi zingine ambazo hazistahili. Watu wengi sana wanajaji hivyo mademu ambao wanakuja Mombasa. Hata hivyo nimesema unafanya job mahali kwa hardware, inashangaza watu wengi sana. Watu wengi wanajua demu akikuja na labda anatoka za Mtwapa ama wapi, anajua huyu kama ajiuzi anatafuta watu fulani.
Mm,
Ushanipata?
actually.
Eh.
Sa actually kwangu mimi.
Wapenda hii actually sana.
Mm. Okay, kwangu mimi kukuja mtu hapa hata si kwa sababu ya wazungu. Mi sipendi wazungu. Mi napenda watu nyeusi ka nyinyi.
Kabisa. Na nilijua hiyo.
Kitu ni utafeel, kitu ni utafeel, sizi vitu zingine. So mimi my major reason kuja Mombasa kwa sababu yani I wanted to explore pia, ona. Alafu kukuza my talent, ona. 'Cause kidogo vile niliwaambia like Western ama Kakamega hakuna ile market sana. Yes, you can track, but you'll find out si watu wengi wanakutizama. 'Cause watu wa huko wako somehow kidogo chini kidogo, ona. But ukuje huko you can get uplifted, alafu wajipata maybe you are somebody.
Bado.
You understand?
Aha.
Okay, na mbona hujachagua kwenda kama Nairobi?
Nairobi nilikuwa huko but kidogo sikupenda.
Hukupenda nini? Hukupenda competition.
Ah, mi sitaki competition.
Unajua Nairobi, hey, Nairobi wako wengi.
Na mali iko kompendo kuzuri. Mali iko kompendo kuzuri zaidi.
Inafanya mtu asizembee.
Mtu azembei na unajimake vizuri kabisa na unasonga mbele.
Hata si kitu na competition, mi najiamini mi mwenyewe. 'Cause I know I don't do competition. If you do competition, you'll end up killing yourself because utaona mtu mwingine amfanya hiyo, maybe wewe hujafanikiwa, ona.
Hujafanya. Aha.
Alafu you'll end up maybe kwanza kuuliza God, why me, why me, ona. So like huku mi like sipendi kucompete na mtu. Yani nilijua huku actually nitagrow in one way or the other. Yeah. Alafu my friends, most of them wako huku Mombasa.
Okay.
Na unaelewa.
Yeah.
Umekaa hapa Mombasa kwa muda upi?
Hata mwaka ijaisha.
Umekuja juzi?
Not juzi, last year mwezi wa 6.
Oh, umekaa. Uko almost a year sasa.
Almost, yeah.
Nini unapenda sana na Mombasa?
Weather, alafu lifestyle, free lifestyle.
Weather. Hakuna haraka.
Hakuna haraka, hata unaweza tembea uchi. Na hakuna mtu anakukataza, ona.
Ah.
Iko tu sawa. Hivi mi naona huu ni manzi wa Kakamega ama wa Kitale.
Okay.
Kakamega, not Kitale.
Kakamega au sidhani kama kuna mwingine huko. Kuna kuna.
Unaona kama ni huyu tu mwenye anabeba hiyo crown.
Yaani hata watu pale wameanza kupiga kelele hapo kwa comment. Unajua kuna majamaa pale yani wanapenda sana. Kuna mshikaji fulani hapo. Yeye anakuanga commenter wa kwanza, nimeangalia show kama tatu. Number 1.
Mgani Gebo wa Pipeline? Kuna mwingine anaitwa Gebo wa Pipeline.
Sijui kama ni huyo.
Yule ukitafuta YouTube channels zote za kila mtu unampata pale.
Comment kwa kuna mwingine huyu anadhani anaitwa sijui anaitwa Swagadi ama anaitwa nani.
Nafaa nimtafute.
Comment wa kwanza lakini kwa machalia wa comment, lakini kuna warembo hao. Nambari 1.
Okay, so wewe ni twaka.
Naam.
Unataka kuniambia wewe unaweza toa kuliko yule wa Kisii? Unajua so far wa Kisii ni yeye tumepea namba 1 kwa hiyo sekta.
Kwa twaka yeye ndo amefanya yote. Lakini
Alisema yeye ni professional twaka.
huyu ni mkali, nimepitia mahali nikaona ka clip fulani, sikuwa najua kama anatoka Kakamega.
Uko
Huyu ni moto ya kuotea mbali.
Anafaa onyesha wa mafans ndio watachagua.
Si ndio?
Manzi wa Kakamega. Haya, tunakuachia kiwanja. Hai, hapa kuna mosquito.
Twende twende.
So like,
Ah, we ni moto, we ni moto, we ni moto. Wewe
Unajua hajavaa kitu ndani, sasa nasikia ta ta ta.
Waya.
Ukweli?
Hadi unasikia nini hivi?
Nasikia tu ta ta ta.
Umeanza kuharibika wewe.
Hapana, mimi nimesikia bullet, nimesikia sio mimi. Sio mimi aki.
hiyo ni matako.
Si imefanya hivyo, ni kama hivi.
Ina clap.
I wish angekuwa hiyo side ungesikia like.
Wacha tu, sitaki kuharibika pia. Bado mimi ni kijana mdogo.
Bado ni kijana mdogo wa kanisa.
Naona mnaniharibu sasa, itabidi itakuwa hivyo. Mafans wataona, lakini mimi huyu mtoto nimempitisha kwa vizuri. Unajua Wabaluya iko venye wao wako. Kiuno kidogo, mguu strong.
Indumbu.
Wako na miguu hizo za ishimundu sijui ndio zinaitwanga aje.
Indumbu.
Usitoe nguo tafadhali.
Shanaona ni kitu ambayo iko strong. Huyu ni mtu akitembea hata na heels Sawa.
Kabisa. Okay, na nikuulize, so huku Mombasa inakuwaje kupata hii kazi ya uvixen? Inapatikana ama inakuwa ngumu, especially hii time ya corona?
Okay. Okay, kidogo inahitaji connection. Yeah, kama bila connection actually kidogo unaweza fifia. So if uko na beshtako alafu maybe ameitwa kunini kuvixen, atakuchapia basi na wewe utafanya utachangamka, ona. It's all about connection. Yeah.
Na challenges ni kama gani kwa hii job? Kwanza kwa wasichana ambao wako vizuri kama wewe.
Challenges ni nyingi actually. Utapata mwanamuziki wa kuita maybe umvixenie. Basi nafika hapo ile tamaa, waona kama vile tumejibeba hivi, saa mtu yataka maybe za zingine kutumia, waona. So if you're not strict, utajipata unalala na kila msanii, waona. Yeah, so hiyo ndo ni challenge ya kwanza. Alafu unapata challenge ingine, waweza pata maybe mmeelewana na mtu pesa, nafika hapo anasema sijui vile tulikuwa tunatarajia haikufanyika, alafu wajipata sasa hamlipwi pesa. I've encountered by the way.
You have encountered?
So nishafanyia mtu show, alafu sana sana alikuwa Muislamu. Sasa bibi yake hakukua. Wakati alikuja akapata hiyo show inaendelea, akaona hiyo mali safi. Ah, ah. Aliambia bwana yake, ah ah, tuwezi endelea. Ukiendelea kufanya na huyu dem tumeachana.
Alikuwa msanii?
Huyo tulikuwa tuna advertise hotel. So nilikuwa kama mgeni, you understand? So ilibidi ikakatika hapo, wakati ilikatika hapo no payment. Na nimework kuanzia asubuhi, imagine, you can imagine, kuanzia asubuhi hadi jioni.
Hiyo kwana mwaki na contract.
Okay, it was a contract, but sasa huyo mwenye aliniconnect alikuwa ameniambia tulipa tu mara moja.
Okay.
So mi huwa na prefer hata na advice hata my fellow vixen. If you want to do something or if you want to vixen a song for somebody, consider mtu akupatie deposit kwanza.
Kweli.
So that in case iharibike uko na ka deposit. But ukifanya bure eti mnasema wakati wimbo imeisha na tunalipana. Hey, ma disappointment ziko. Wow.
Noma.
Ah. So wewe umechoka, matako imechoka. Unaambiwa hakuna kitu. Hata maybe uko na fare. Hey, iko na challenge by the way sana. Yeah, so inahitaji tu kuwe mtu powerful.
Okay, unajua kama Nairobi mimi mahali nimetoka naonanga mavixens wengi, the society wako na certain, kuna venye wanawaona, utapata wanaona kama wasichana ambao si wenye wako na tabia poa, vitu kama hizo. Wewe ume encounter vitu kama hizo?
Actually, ina depend vile unajibeba, ona. Okay, kukua vixen, kitu ni society ya kosea kidogo. Ukikuwa vixen haimaanishi you are a bad girl, ona. Kila mtu yuko na talent yake, ona.
Kweli.
So ina depend wewe talent yako unaitumia aje. Ukiitumia vibaya, it's up to you, ona. So if maybe unafanya kazi ya kuvixen, yatakiwa ukuwe na principles zako, ona. Yani na kuguide. Once you have principle, hautaisikia vitu kazi. Lakini ukijiachilia, wajua kuna mademu wengine Nairobi, mimi washangaa. Wanaenda tu kwa music, yani wajulikane tu waonekane, unaona. Hawana nini, hawana target. They don't know what they need in life, you understand? So like if you do something, inatakana ujue my aim is to do this and that. 'Cause hiyo ni job by the way,
Kweli.
Yeah.
hiyo ni job. So utapata watu wameenda huko just kutingiza waonekane. Waona, of which it's not good. So with me actually my aim huwa tu like nasaidia pia hao ma youngster by the way. Mi huwa sichagui by the way. Ati naenda kufanyia mtu fulani 'cause yeye ni celeb, no. Hata hao upcoming mi huwasaidia pia hao.
Kweli.
Yeah, I don't choose by the way.
Kweli.
Okay, ungependa kutokea kwa ngoma ya msanii yupi mkubwa Kenya?
Actually mwenye nampenda, okay, is my crush but I don't mind. Actually Otile Brown.
Mbona unataka Otile Brown?
Okay. Napenda.
Na umesema unataka wanaume weusi. Unaona venye wasichana huwa wanajichanganya.
Actually, okay, that was not my point.
Kuna Otile Black?
That was not my point.
Ah.
My point was sitaki wazungu.
Oh.
Napenda,
Oh, nimeelewa
Oh, mpenda blacks eh.
yeah, that was my point. Yeah.
unapenda watu black yani.
Oh.
Yeah, but Otile according to the way anaimba, ako na ile yani sauti ya mapenzi, you understand?
Unajua saizi nimepitia kwa wall ya Bahati.
Yeah.
Eh.
Unajua Bahati amefanya album ama hata amekuwa South Africa, sijui ni shughuli gani.
Eh, nimeona kina Diamond nini eh.
Yeah, nimeona amepost akasema Anatafuta mavixen wenye watavixen kwa hizo ngoma zake zote za album. Anawatafuta sana. Ungetaka kutokea hapo kwa ngoma yoyote ya
Kwa Bahati.
Ya Bahati ya.
Bahati?
Yeah, why not? He's a cool person.
Unafaa sasa umuongeleshe pale, maanake anatafuta.
Waambie kuna watoto pia huku Bungoma nini,
Aya, anatafuta. Mwambie wewe.
Ni mpole kama mimi, ni mpole kama mimi.
kuna watoto.
Bahati, mimi ni mpole kama wewe. So like
Hebu mwambie, hii najua itamfikia.
Mwambie unataka utoke kwa video yake.
Ukiwa serious.
yeah, I want kutokea kwa video yako. Actually, I'll make it the best so far. Give a try to me, I'll never disappoint you.
Exactly.
Yeah.
Unaona Bullet, mimi lazima huyu mtoto akufike hapo.
Lazima mtu apate njia.
Hiyo album si ina nyimbo kadhaa.
Nyimbo kama 8, 10 hivi, ama 6.
Anafaa aweke huyu hapo ndani. Last time alichukua yule wa kutoka Kibera, pia tulikuwa naye hapa.
Kibira yule. Simuona ameuza, amekuwa star.
Yako vizuri. Okay, Bull, nani kuulize mmejuana wapi na manzi wa Kisii huyu? Huyu manzi.
Actually, huyu manzi wa Kisii, actually tulikutana kwenye video. Nilimkuta your vixen na nikaona kidogo ukijaribu kuona mambo zake zinaoana na zangu.
Ai.
Yenye anapenda ndio mimi napenda.
Mambo gani zile na naona yako na marangi sana leo na wewe una.
Like okay, yopenda vitu shouting. Pia mimi napenda but kidogo yeah, ina depend ni occasion gani uona.
Ina depend. Okay.
So like utapata yeye ana track the same thing I do. Na ako kaa mimi exactly. Yuko crazy kama mimi vile pia mimi niko. I'm crazy. Si kwa hiyo mambo mengine, just yeah.
Naelewa.
Alafu ni mtu tu roho safi uona. Mtu tu roho safi. So hiyo ndio ilifanya tuka link up. Nikaona kidogo tuendana.
Wow. Hiyo ni poa.
Yeah.
Ama vipi?
Kabisa Bullet. Wako vizuri.
Umempa kura kweli?
Ah, mimi sasa nitavote vipi?
Mimi nawapatia kura sababu unajua mimi napenda wanawake.
Nashangaa. Hey, Bullet.
Ala.
Napenda wanawake sababu ni mama zetu. Mtu yote ambaye ni mama pale nje mimi nampenda. Si ati nampenda hiyo side
Ah.
Oh, tumeelewa sasa.
nyingine. Mimi nawapenda. Unajua bila hao watu hatungekuwa dunia hii.
Ukweli kabisa.
Hao ndo walituletea apple tukaikula na ndio maana tunapitia hizi vitu sasa hizi.
Tutafuatilia tujue kama ni ukweli kwa sababu Bullet simuonangi vizuri.
Kuna venye.
Okay. Okay guys, tumekuwa na nyinyi ndio mtachagua mtuambie kama ni manzi wa Kakamega ama ni wa Mombasa.
Ama ni wa Mombasa, ama ni wa
Nashangaa mbona sijapatana na manzi mwenye amezaliwa hapa. Unajua pia wajana alikuwa yeye ni Mkikuyu.
bad girl wa hapa. Wote wanatoka toka.
Kwa hivyo yeye si Mswahili. Natamani sana nipatane na mwenye ametoka hapa hapa. Lakini watatu link.
Alafu hizi kampani wasiziangushe sana.
Ah, amesema wanasema ati kuna joto.
Watu watapata kazi wapi?
Joto, joto.
Ni sawa.
Wanataka wakienda wakipanda pikipiki wapate hiyo
Kaupepo.
Hata natamani Uhuru aseme siku moja hakuna kuvaa nguo.
Kaupepo.
Ai! Utembee hivyo.
Aseme tu hivyo by the way, at least tubarizi tu.
Si hapo watu watabakana street vibaya sana.
Wapi? Si ni vitu tu ya kawaida.
Nimekubali.
Hiyo ni vitu tu za kawaida.
Kama vile watu huenda swimo ona. Si ni kitu tu ya kawaida, ama ukienda uangalie mtu yuko buru unashtuka ala. No, it's just a normal thing.
Ha?
Tufunge video, mtoto anatuharibu.
Itabidi tufunge tu video, itabidi tufunge tu video.
Anatuharibu.
Itabidi tufunge tu video.
Hebu funga Bullet, maanake mimi sitaki kuharibiwa.
Ama vipi watazamaji, bado tuko Mombasa na Mombasa sehemu zote tumetembea, tunatembea kila mahali.
Unajua mimi ni mtoto mdogo.
Hatujakutana na demu wa Mombasa original mwenye amezaliwa hapa.
Mwenye amezaliwa hapa Mswahili.
Tumepata demu wa Kisii, tumepata mwingine ametoka Kakamega, tulipata mwingine Tanzania sijui wapi, mwingine yani hatujapata mtu ambaye ni wa hapa.
Mwingine Mkikuyu.
Sijajua wanaogopa ama ni shida iko wapi. Lakini mafanzo watachagua, tuambie kama huyu ni demu wa Mombasa ama Kakamega.
Wamefungua sasa. Nilikuwa naambia ilikuwa ngumu sana kwa sababu walikuwa wamefunga.
Sasa leo ni sikukuu.
Wamefungua. Wamefungua.
Leo ni Idi, watu washafungua, tutawapata.
Ah, kwa hivyo itakuwa rahisi sasa.
Ama vipi?
Kabisa.
Watazamaji waweze kutulia, wanaweza kumfollow hivi pale, wa subscribe katika channel yake kila mahali, ama ni aje hivi. Lakini
Ukweli, na pale Instagram ni @MungaiEve. Kuna watu wengi huuliza, maana yake sijai kuisema.
kuna kitu moja tumesahau, mtoto hajatuambia venye anapatikana.
Atatuambia tu. Tuambie.
Kwa
Katika IG, Facebook na Twitter.
Facebook najiita, nilibadilisha, nilikuwa bad girl lakini nikachange. Wajua ukienda, unaenda ukichange vitu zingine. Wakati nilikuwa na pressure nilikuwa najiita Liz Asigel, but now nimejiweka
Ati Liz?
As.
Asigel, that's what I'm talking. So nikachange nikajiita Elizabeth Nando, my real name.
Liz?
Facebook. Elizabeth, yani Elizabeth.
Oh, Elizabeth. Okay.
So niliweka kajina kama doido kidogo. So Elizabeth Nando it's my Facebook nini.
Handle.
Alafu IG najiita ile
Instagram.
Ni gumu, ni jina ngumu, nimeiona.
jina kwanza. Liz, it's not hard. Liz Asigel. Yani Liz Asgel.
Oh, Liz Asigal,
Yeah.
Haya, tumeelewa.
nimeiona hiyo, okay. Oh, ni sawa.
Okay.
Okay guys, you subscribe, you like, you share. We meet next time.